Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehimiza zao la mchikichi lipewe upaumbele hapa mkoani Kigoma, ambapo zao hilo limetajwa kuwa ni zao ambalo linaweza kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na nchi kwa ujumla. Kauli hiyo ameitoa alipofanya ziara mkoani hapa, ambapo amezungumza na wakuu wa idara mbalimbali pamoja na wakulima wa zao hilo la mchikichi katika ukumbi wa NSSF.
Hiki cha mchikichi kinapata mvua, maana ndio imeisha. Kwa hiyo kikao hiki na baraka zote za Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia leo tunakutana maalum kwa ajili ya tathmini ya mafanikio tuliyoyafikia ya mpango wetu, tena ni mpango mkakati wa kufufua, kupanua na kuendeleza zao la mchikichi Tanzania. Haya ndio malengo ya kikao cha leo. Tumekuja kufanya tathmini ya mafanikio tuliyoyafikia ya mpango wetu mkakati wa kufufua, kupanua na kuendeleza kilimo cha zao la mchikichi Tanzania. Na Kigoma ndio tumeshika jukumu la kuanzisha mpango mkakati huu ili tupeleke kwenye mikoa mingine. Sasa ili tufike kwenye mikoa mingine, kikao hiki cha leo ni muhimu zaidi, kwa sababu sisi tulipoanza kuhamasisha tulianza na mkoa wa Kigoma, mkoa ambao Wanakigoma wenyewe hulilima zao hili kama sehemu ya utamaduni wao wa kilimo mazao ya biashara. Na zao hili lenye historia ndefu lilipokuwa linalimwa lilifika mahali lilianza kuzorota na michikichi mingi ikawa iko porini inapigwa moto na uzalishaji ukawa umepungua kwa kiasi kikubwa, lakini tukagundua mahitaji yetu makubwa, tutaeleza baadaye. Kwa hiyo tulianzisha mkakati huu hapa mkoani Kigoma, na nawashukuru sana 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 kwamba mlipokea mkakati huu na mkaanza kufanyia kazi kwa pamoja. Tujipigie makofi.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Muhambwe Dr. Florence Samizi amesema kuwa ardhi ya Kibondo ni ardhi ambayo inatakiwa kufanyiwa utafiti wa kina kuhusiana na zao hilo la mchikichi.
Wakulima wa jimbo la Muhambwe wamenituma salamu na wamesema watamlipa fadhila mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan 2025 kwa kura za kishindo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo mkuu wangu wa wilaya amesema ukweli kabisa. Jimbo la Muhambwe zao hili ni geni, kwa hivyo haliko kwa kweli, na mimi nashindwa kulihamasisha kwa sababu kuu moja. Wataalamu wameniambia tupo kwenye utafiti. Sasa ninaogopa kwenda kulihamasisha wakulima wakanishabikia, alafu nikafanya hasara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi 25 nitakuwa sirudi. Kwa hiyo naomba wataalamu wanithibitishie ili zao Kibondo linafanya vizuri kabla sijasimama nikawathibitishia, kwa sababu ni ukweli usiopingika, wale waliojaribu kulima Kibondo zao hili halina matunda. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni rahisi tu, Waswahili wanasema chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Hakuna mkulima ambaye hapendi kufaidika. Kama wakulima wa Muhambwe wangeona hili zao linawafaidisha, wangelichangamkia. Naomba nichukue nafasi hii kuiomba serikali basi ijikite Kibondo kuhakikisha kwamba tafiti inawaridhisha wakulima kwamba zao hili litafanya vizuri Kibondo, na sisi tuweze kuona kwamba litafanya vizuri. Mimi nikidhihirisha, nipo tayari kusimama majukwaani kuhakikisha nafanya hii kazi mpaka wakulima watalima. Amesema Mheshimiwa DC, katika wilaya yetu hatujafikia malengo. Mimi nikuhakikishie hatuna hata hiyo shamba la maana Kibondo ambalo tunaweza tukakuonyesha. Kwa hiyo naahidi sasa, nitakapokuwa nimethibitishiwa, niko tayari kulisimamia zao hili ili liweze kufanya vizuri katika wilaya ya Kibondo kama ambavyo wilaya zingine wanafanya.
Bagaya Jim Roja ni katibu wa jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma, ambapo ameiomba serikali kutoa kipaumbele kwa vijana ili waweze kuzalisha zao hilo la mchikichi kwa tija kubwa.
Lakini tatizo lililo kubwa ni ardhi, kwamba vijana tulio wengi hatuna ardhi, hatuna mitaji. Kwa hiyo nikuomba serikali itoe maelekezo kwenye halmashauri ili waweze kutambua ardhi ambayo iko wazi kwenye vijiji, vijana ambao wameshaunda vikundi vile vya ujasiriamali, kwa sababu halmashauri zetu ziko nyingi, uwezo wake wa mapato ni mdogo. Kwa hiyo kiwango cha kuwakopesha vijana kinakuwa kidogo. Kwa hiyo vijana ambao wameshaunda vikundi waweze kupatiwa maeneo badala ya kupewa hela, kwa sababu halmashauri haiwezi kuwa na hela za kuwapatia vijana wote, wawape ardhi ili wajikite kwenye kilimo.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma Jamali Abdalla Tamimu akasema kuwa
Ndugu zanguni, kwa muda mfupi Mama Samia amefanya na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi miaka miwili, ni mambo mengi sana, lakini kuna baadhi ya watu bado wao hawajaona. Sasa ikiwa kama una macho na hujaona, tukufanye nini sisi? Kama una masikio hujasikia, tukufanye nini sisi? Shauri yako mwenyewe, mawazo yako. Ndugu zanguni, ni lazima tuelewe kabisa, serikali yetu kwa muda mfupi imefanya mambo mengi, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naomba nikueleze tu, kuna baadhi ya mambo hayaendi sawa sawa. Usije ukaona hata michikichi ikaishia pembeni kwa sababu mambo hayaendi vizuri. Hakuna ufuatiliaji wa vitu vyote makini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikiona kama nimefuatilia vitu vyangu binafsi, nikiona mwenendo wa wafanyakazi wa serikali unavyokwenda, mimi kwa kweli sijafurahia, sikufichi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi mawazo yangu napenda nikwambie kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, kwa muda mfupi niliokaa katika uongozi huu nimeshapata matatizo zaidi ya 28. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni mambo ambayo mimi mwenyewe ninashangaa kutoka nyumbani ninapokaa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuja kufika Kigoma napita vijiji 68. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mzaliwa, mimi kila kijiji nasimama ni nyumbani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mpenda michezo aina yote. Naweza nikafika mahala nikasimamisha greda, tengeneza barabara, wakati nini kiwanda, tengeneza kiwanda. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, malalamiko ya watu ni mengi, utendaji wa serikali ni mdogo. Sisi kama chama tawala lazima tukwambie wewe ni kiongozi, utafikisha ujumbe. Kama tunataka mambo kama marehemu Magufuli basi, lakini mimi nafikiri haya mambo, ndugu zangu, marehemu ameondoka. Hebu sisi wenyewe tusiwe kama watwana, tujiajiri wenyewe wafanyakazi. Tumeajiriwa kufanya kazi gani? Kazi tulizoajiriwa ni kama hizo. Kwa hiyo tutende haki katika kazi hizo ambazo tumeajiriwa. Leo kama mnasikia watu wengi wanaanza kumletea waziri mkuu. Waziri mkuu ni mgeni hapa, unaanza kumwambia mambo haya, mambo haya, mambo hata jibu mambo mangapi? Tumeingia saa ngapi? Tunatoka saa ngapi? Haya mambo ni ya kwetu sisi. Akielezea habari ya miziki tukapigana naye, na kuna tatizo gani la ardhi? Ni sisi. Sasa wewe bwana, ardhi amekosa, ndio waziri mkuu afanye nini hapa? Ardhi amekosa kweli, ardhi tumeshindwa kueleza ardhi. Kwa nini wanawake kumpa ardhi?
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.